Shule ya Starehe, mojawapo ya taasisi za elimu za zamani, ilisherehekea miaka 65 tangu kuanzishwa kwake. Akizungumza katika hafla hiyo, Jaji Nzioki Musau, rais wa shirika la waliokuwa wakisomea huko Old Starehian Society, alisisitiza jukumu muhimu katika kufadhili elimu ya wanafunzi werevu na wasio na uwezo wa kulipa karo. Hafla hiyo iliyofanyika katika hoteli moja hapa Nairobi ilihudhuriwa na wanafunzi wa zamani, wa sasa na wafanyikazi mbalimbali kusherehekea hatua hiyo muhimu ya kubadilisha maisha ya vijana.
Himself, but to raise 100.
We've been keen to ensure that we provide 65 new places for boys and girls at the girls' school and the boys' school to mark this year. It's not the only thing we want to do, but that's one of the aims. And so far we've managed to raise 9 million. I know it's a far cry from where we are supposed to be.
If you look at my personal case, I was picked from a family of 10. When I came into Starehe in 1978, I met people from every part of this country enjoying the mission of Starehe. So when I remember those founders, the sacrifice that they offered is what we are being called upon to do today.
And that continues to be our mission, to produce young people that will take a stand, have an impact, and make a difference, not just for themselves, their families, their communities, and the nation, indeed, the world.